Tumefanya ukaguzi wa shule zetu katika halmashauri ya manispaa ya Songea, lakini kikubwa zaidi tumepitia shule mpya mbili. Shule moja shule ya msingi inaitwa Chifumbano ambayo imejengwa kwa kupitia mradi wa Boost, ipo kata ya Ruvuma, na hii ilijengwa kutokana na kufurika kwa shule ya Kipera ambayo ilikuwa na wanafunzi wengi. Tukapata hela milioni 513 kutoka kwa serikalini, ambapo tumejenga hii shule kwa miezi miwili. Tunampongeza sana Mama Samia, leo shule imefungua, wanafunzi zaidi ya 900 wamepangiwa hapa. Tumetembelea shule mpya ya sekondari Dr. Lawrence Gama ambayo imepokea kidato cha kwanza, shule ambayo imejengwa kwa kupitia hela za serikali kuu, tulipata milioni 560, shule imefunguliwa. Wanafunzi kwa mradi wa SEQUIP, wanafunzi wameanza kuripoti, mpaka tunapita pale asubuhi walikuwa wanafunzi 30 na wanaendelea kuripoti. Tunaipongeza serikali kwa kujenga shule hizi, na sisi kama halmashauri tutaendelea kufuatilia wiki yote tujue, tuhakikishe wanafunzi wote wanaripoti shule. Na nitumie nafasi hii kuwaagiza watendaji kata wote, watendaji wa mitaa ndani ya manispaa ya Songea kuhakikisha wanafunzi wote wa shule za msingi wanaenda shule, na wale wote ambao wamepangiwa darasa la form 1 wanahakikisha wanaripoti katika shule zao walizopangiwa, na taarifa za wale wanaohama kama mwanafunzi amehamishwa kwenda shule nyingine zipatikane ili kujua mwanafunzi yuko wapi. Ni matarajio yangu kwamba baada ya wiki hii kuisha wanafunzi wote watakuwa wameripoti shuleni na swala zima la elimu litaendelea vizuri.
Anthony Liweli, mkuu wa shule Dr. Lawrence Gama. Kwa upande wa wanafunzi tuliopangiwa mwaka huu hapa, tumepangiwa jumla ya wanafunzi 173, ikiwa wa kike wako 89, wa kiume wako 84. Lakini kwa siku ya leo wameripoti wavulana 17, wasichana 15. Jumla mpaka sasa wameripoti wanafunzi 32 tu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Solomon Ndomba, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Chifumbano. Ilianza kujengwa tarehe 17 mwezi wa 5 2023. Tulipokea kiasi cha fedha za Kitanzania milioni 513 na laki mbili. Fedha hiyo imetumika kujenga shule mpya ambayo kwa sasa imesajiliwa, inaitwa shule ya msingi Chifumbano. Chifumbano imejengwa kwa sababu shule ya msingi Kipera ambayo ni shule mama ilikuwa na msongamano wa watoto wengi, watoto 1379 na madarasa yalikuwa madarasa 7 tu. Kwa sasa shule imefunguliwa rasmi leo tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024. Shule imepokea wanafunzi 907, wavulana wakiwa 430, wasichana wakiwa 477.
Naitwa Mariamu Wali, nimetokea katika shule ya msingi Mkuzo. Namshukuru Mama Samia kwa kutupunguzia umbali. Tulikuwa tunasoma Msamala, kwa sasa tunasoma shule mpya ya Dr. Lawrence Gama.
Naitwa Aloisia Mapunda, mkazi wa Mkuzo. Napenda kutoa shukrani kwa Mama Samia kwa kutupambania mpaka kufikia hapa tulipo. Watoto wetu walikuwa wanasoma mbali, kutembea kwa miguu na kulikuwa na changamoto. Watoto wengi wameacha shule kwa sababu ya mbali. Watoto wengi walikuwa chaka kwa sababu ya kutokuwa na ukaribu. Lakini kufikia sasa tunampongeza Mama Samia kwa ushirikiano, kwa kutupigania sisi kama watoto wa kike. Amesimama kama mama kutupambania ili tuweze kuwa na shule jirani, na sisi saizi wanamkuzo tunajivunia shule jirani.
Mimi ni mzazi na ni mkazi wa Kipera. Mimi nashukuru Mama Samia Suluhu kutujengea hii shule kwa sababu watoto wetu wengi sana walikuwa wanapata tabu, elimu ilikuwa hawapati kwa uhakika, lakini sasa tumepata ufunguo ambao sisi wazazi inabidi tusimame tuufanyie kazi vizuri, kwa sababu ameturahisishia sana watoto wetu kupata elimu kwa kupunguza kutoka shule fulani ambazo wanafunzi wetu walijaa sana, walifika walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo napenda kwamba sisi tutaungana naye na tunamshukuru Mama Samia kwa kutekeleza hii, na hili ni agizo ambalo naona sisi inabidi tulifanyie kazi ili kuiboresha zaidi.
Yangu ni Goodluck John Mwanga, natokea shule ya msingi Chifumbano. Zamani nilikuwa nasoma shule ya msingi Kipera, lakini zamani tulikuwa tunabanana sana. Sasa hivi serikali asante kwa kututengenezea shule ya msingi Chifumbano. Serikali asante sana.